Ndo faza yetu.
Haya.
Ndio.
Eh.
Ushaona?
Okay.
Sema naye yeye ana cheo chake mbali ujue huyu.
Najua lazima utakuja kutaja baadaye.
Huyu cheo chake mbali.
Tuendelee pale mwanangu mwenyewe.
Okay, poa.
Okay, fine, aina mbaya kwa upande wako. Ni staili gani ya music ambayo unayoimba?
Da, mimi naimba hip hop.
Mwanangu wa kwanza kuimba hip hop.
Hip hop.
Yeah.
Ngumu. Mzigo wako unaitwaje hapa nilipokuwa nao?
Hapo unaitwa Washa.
Washa.
Sio taa wala sio maji ya moto au sio wale wadudu ambao wanatafuna na kung'ata, hiyo inaitwa washa.
Huo ni moto.
Ndio.
Ukisikia hiyo nyimbo ndio utajua kweli humu ndani kuna kitu kimewashwa,
Na ni kweli.
Yes.
sio makaratasi.
Nimesikia.
Wasoma kuti.
Na nimesikia.
Sure.
Kuna baadhi ya kama watu mwapitie hivi ndugu zako, una kwa kuwapeleka umwapitie. Nimesikiza kwa sababu ni lazima nipitie kwanza mzee baba afu na yes kimo nilisikia pale nikasema imo pale imo bado hapa wamo pale wamo.
Yani, yeah. Hapo.
Kwa kweli mmeamua mwanangu. Yaani mmeteka kijiji Zanzibar yote nawasikiliza nyie. Pemba nawasikiliza nyie, Tanga inawasikiliza nyie, Moshi inawasikiliza nyie, Arusha
Oi, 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 oi.
Ami wambaje?
inawasikiliza nyie, Dar es Salaam yote hiyo, ukienda Dar es Salaam yote.
Salama ndugu zetu.
Swaiba tu hiyo. Hiyo swaiba.
Okay, fresh na mbali sana kama hapa niko vizuri zaidi mchanga nguvu na tusikilizia vizuri, tuko ndani ya SWAHIBA FM 102.9 nite Smart Purple Lady kama kawa bado tunaenda kukimbiza moto vizuri zaidi, tunapeperusha bendera ya SWAHIBA FM. Na sana unajua kwamba kipaji kinunuliwi, ila kipaji unakuwa nacho toka rohoni, toka moyoni.
Yeah, kweli.
Huyu ni Moon ambaye nilikuwa naye, anajiita Clays Moon.
Ndio mambo yetu nataka hivyo hivyo.
Mzigo wake unaitwa Niwasha. Wazazi wanakupa vipi support kuhusiana na mziki wako kwa ujumla?
Bwana. Yaani mimi mpaka sasa hivi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sababu kama Masi alivyoongea, unajua wazazi.
Ndio.
Afu ukituangalia na sisi wenyewe tulivyo, mtu akikwambia bwana wewe unaimba, yaani mwenyewe atashangaa wewe unaimba, mbona hiyo ngozi yako na jinsi ulivyoonekana yani uko tofauti na mziki.
Sawa sawa. Ndio. Ne. Tofauti.
Lakini tunashukuru wazazi wetu wametuelewa kwa kile tunachokifanya, japokuwa mpaka sasa hivi kuna wengine wako roho hivi, lakini wamekubali, wanajua bwana ndo mtoto ana kipaji, kwa hiyo mwachie afanye kile anachokijua yeye.
Sawa sawa. Ndio. Okay. Wewe unafanya mziki huu lakini role model wako ni nani?
Bwana.
Habari ya Ilai.
Hilo swali hilo gumu kweli hilo.
Ni gumu.
Ila nitakuja kukujibu siku nyingine tutapokuja kupata muda kama utombe uzima.
Okay, haina mbaya design kama
Kitengo cha uzima.
Usijali kwa hilo.
hiyo hapo. Okay, tuko katika game ya music design kama hapa. Mziki wa nyumbani Zanzibar unauzungumziaje wewe kama wewe?
Unajua mziki wa Zanzibar ni mziki ambao mimi mwenyewe nimeanza kukua nao.
Ndio.
Kwa hiyo sijashawishika bado kule kwa wenzetu, niko hapa hapa kwetu.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini mziki wa Zanzibar kwa sasa hivi bado unahitaji maandalizi makubwa. Na maandalizi yenyewe sasa, kwanza tunatakiwa tuwe kitu kimoja.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Yaani bila kitu kimoja hatuwezi kujenga kitu.
Sawa sawa.
Unajua, ili turudi kama walivyokuwa kina Inai zamani.
Ndio.
Kuna shida, lakini nafikiri shida zao hizo zitakuwa zishamaliza. Kwa sababu wategemee vitu vizuri na tunaurudisha inshallah.
Sawa sawa.
Unajua lazima ukiweka vitu hivyo weke na nia.
Ndio.
Sio unaongea tu ukajipa matumaini kama wale, a. Lakini wategemee vitu vizuri, tunakubali hilo.
Ushahaso kwa muda gani katika music yako?
Muda sana. Yaani mpaka mwisho ikanijia akili nikasema bwana mimi muziki hata sitaki.
Sana. Lakini bado unafanya.
Niachane nao. Lakini kila nikikaa yani unaniita ni njoo njoo.
Mziki unakuita njoo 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 njoo.
Wenyewe.
Lakini da sema bado,
Unaona watu wanacheza cheze.
Yeah.
lakini tuna matumaini hayo tutazidi. Yaani kinachotakiwa ni tukaze tu, tujue kitu gani tunafanya basi.
Na kujiamini.
Okay, ino mbaya mchanga nguvu ambayo unanisikilizia vizuri, dakika 50 ndio imetimia toka ilipotimia 5. Kwa upande wangu iko fresh na iko poa, ni poa poa. Nikwambia nitumie SMS kwenye namba 0772 102 9. Nataka niende chapu haraka kama ni mwanzamu. Alafu then pale baadaye ili nije niruhusu simu kama takribani 6 hivi uweze kuniulizia humu ndani. Ilikuwa ni poa zaidi au vipi? Mwanangu mzigo wako upo hapa ndani. Tanzania tukausikilize mzigo wako.
Poa tu.
Usije ukaniangusha.
Siwezi kukuangusha.
Chana baba unachana.
Sikuangushi.
Baba umechana. Baba umechana. Baba umechana.
Hapo hajachana mwanangu hapo.
Kachanika.
Kuna ngoma ambazo kachana wewe unaweza ukakimbia. Hapo hajachana.
Hiyo tumeroweka.
Ehe.
Haijachanwa.
Okay, ni mbaya, ni mbaya. Design kama hapa niko vizuri zaidi. Zaidi tukasikilize Clays Moon, mzigo wake anakuambia washa.
Washa.
Washa. Anasema na washa moto, anawasha jamaa.
Nani atauzima eh?
Nani atauzima? Ni huu hapa twenzetu mwanangu. Chop.
Wa Caribbean.
Wanapopita mimi napita na mtani naishi nao, donei za makanisa, mashehe, michango yao, kanisa ni neno la Mungu.
Uzima milele.
Tukutane Ijumaa tupate hadithi za kale dite.
Muni crazy.
Unagonga msumari kwenye Shiko hana tabaskeli. Ila huu unyanyasaji nite
Muni crazy.
Hata kama mkinita Mpemba, majipu yalovimba, naweza kuja na pira kasachi wasikuamini wakakupa msala wa upo.
Washa.
Semi nikurushe.
Washa.
Nani hata uzima.
Washa.
Nitemuni.
Crazy, crazy, crazy.
Nitemuni.
Crazy, crazy, crazy.
Nitemuni.
Crazy,
Yeah.
Wala.
2017 mwaka wa tabu na shida ndo huu. Faraja atakuja na huu ni msemo. Defender ikiingia mtani, biashara mitandaoni,
Leta gomba.
Nani hao?
Dede Kibongo.
Kukaza buti vijana nakula unga na bwia kama biskuti. Shemu punguze dosi na mpige dosi za wiki, unamjua nani? Hawezi kujua. Kwetu polisi wanalala baa, mheshimiwa pita na huku ndo chape kwa fimbo ndefu. Hapa kuna kitu kimeficha, bora tukiache.
Washa.
Hata uzima.
Washa.
Mimi kurusha.
Washa. Washa.
Wewe unaweza kuzima moto.
Hawezi,
Hawezi, hawezi.
Hawezi kabisa.
Nitemuni crazy.
Crazy.
Nitemuni crazy. Yeah.
Crazy, crazy.
Oh, jamani.
Pa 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 pa.
Nasikia kengele za kanisa humu ndani na seti ya mwazini kwa mbali, ila msishangae sana kwa sababu ndo alivyokuwa anataka, au sio? Na sisi ndo tunavyowapeleka Caribbean Music.
Waza.
Oya Masie,
Crazy material.
kile chumba chako kile nakuachia leo.
Hichi kina nusu eh?
Hichi hapa chumba chako cha operation. Tembeza visu wewe.
Bra.
Au sio? Yeah.
Oi.
Shida.
Oi.
Hatari mzigo eh?
Oi. Hatari. Wewe mjamaa wewe. Wewe mjamaa wewe.
Usinifanye nifungue.
Wewe mjamaa wewe. Wewe mshikaji wewe.
Yeah.
Wewe mshikaji wewe.
Nakusikia, nakusikia.
Hivi ngoja. Wewe ulipewa kipaji au ulinunuliwa au ulikuwa nacho tu? Yaani mimi sielewi, yaani sikuelewi. Sikiza mwanangu. Basi ushaua.
Ndo basi tena.
Sio hivyo.
Wakuache.
Ukisema niache watakuja kuniacha kweli.
Yaani
Hawana pa kumpeleka, inabidi wawe naye.
Hatuna pa kumpeleka huu.
Yaani kwa kukupeleka hatuna.
Eh bwana. Unajua nakwambia vipi? Wanasema kichwa changu mimi ni mgodi uliokosa spire date biti ya masi ndo kitasa ndo kwanza na kaza loki toke. Anezingua patoki kwanza sichimbiwi mikwala taking'ara minahara mepigika toka longi.
Oi, oi, oi.
Skonzi ngumi teke panga na mikwala ya malongi.
Ya malongi, oya.
Kuweka mondi na usela wa kishenzi ubakaji bangi nyingi ila sasa nimechange. Usijaribu utaua bendi.
We.
Akili yangu menawaza nitusue kadi ba.
Ay, ay, ay,
Sio kila raha, wale machokora voko zangu nzito kama fuko la kinyaa.
Yeah.
Unajua kinyaa? Yaani kinyaa ni kile kitu ambacho kimeingizwa mle afu kikitumbua kinatoa harufu mbaya, afu meno mdomo mbaya.
Salamu zao kibanda maiti.
Zaidi kama nyumba ni vizuri zaidi mchanga nguvu mbona nisikilizia vizuri.
Salamu.
Unazidi kuenjoy na mimi bamba tu bamba inakuwa ni poa sana. Umeona bwana? Yaani unasikia kitu amazing kwamba una enjoy vya kutosha. Unaona kuna kitu ambacho kipo. Unajua kwamba hii kweli Caribbean imejipanga vya kutosha.
Yep, yep, yep.
Nimebakisha watu hivi wa kuwamalizia malizia kwa sababu da. Ye bwana mwanangu yani bakika dakika 5 ile lakini yani da. Yaani mwanangu natamani mpaka asubuhi. Yaani unajua kuna interview unafanya, una relax then una chill unajisikia happy yani ile mwanzo mpaka mwisho.
Mpaka mwisho ile.
Lile yani mko very fantastic, mko normal, yani mko fresh kinoma noma.
Hatari.
Eh bwana.
Yani mko more fire. Mwanangu anaitwa mzee nani vile?
Tunashukuru sana.
Chinkwe baby.
Material.
Material.
Wa mitano.
Material.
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 Caribbean Record Material.
Yeah.
Bwana. Mimi kabla hujaanza kuniuliza chochote mimi na hasira na hii mic ujue.
Oh, utaangusha nyuma huko. Utaangusha nyuma huko.
Yeah. Maisha napiga kabare.
Ndio.
Usiku silali na kesha. Nipate salare, napiga dili kwenye jua kale, mwanzo mgumu, mwisho watakubali. Wakinidis niga sina habari habari. Ninja nasaka salare kwenye dili za hela, naongeza spidi ya kufaiti. Michongo michongo napiga tofauti, haters wanapiga saluti, hawanikuti. Spidi ni jeti, nikizipata chapa na kula bata na wanangu wa kitaa, kutafuta kutafuta sichoki pesa kwenye dili silali na kesha.
Kesha.
Wa mitano na usaka upesa kwenye dili silali
Wa mitano.
Na kesha.
Twende na usaka upesa kwenye dili silali na kesha. Lete fimbo ni wachape.
Ah, wabana.
Bwana, watu wangu mimi nadhani leo mmefurahi sana. Hizi hapa ni hapatoshi humu ndani ujue.
Yaani zaidi ya sana.
Okay, pesa Wewe mwanangu mwenyewe.
Hapatoshi humu ndani. Yo, yo.
Yaani wewe unamzuka. Mzuka ulikuwa.
Unasikia? Mimi ndo msafiri wa Kipemba, usiniulize stendi nafuata nini, haya kuska rapi na wanyonga kama rasta fake MC ama hip hop jendari kama Tupac, panchi za kigumu mpaka fake wanadondoka wanabebwa na promo masi ndo kwanza wanavimba
Bwana, wanakufunga mdomo.
Baba tulia, punguza
Yo, yo, yo.
Unamwagika
Wanangu nyote nadhani mnajua kama leo mwanenu niko hapa.
Yaani najua unamzuka yani mpaka yani mtu ana feel yani kwamba bwana huyu kweli huyu mwanangu ukikaa naye dakika mbili yani mzuka aliokuwa nao ni wa moto.
Yes, sir, yes. Yeah.
Okay, ni fresh sana namba mchanga nguvu. Kwa majina watu wakufahamu vizuri ambalo ulopewa lile na wazee ulivyokuwa umezaliwa ni nani?
Poa. Mimi naitwa Ali Juma Nasor.
Ndio.
Nizaliwa Mpendae.
Ndio.
Mimi ni mtoto wa Jang'ombe kabisa yani. Ila wa Jang'ombe, ila sasa hivi niko zangu sehemu moja inaitwa Mahonda.
Kuona Wajang'ombe wanakusikiliza sasa hivi. Ndio.
Nimekaa mitaa mingi, nimekaa Bububu.
Ndio.
Nimekaa Shauri Moyo.
Ndio.
Nimekaa Mkele.
Ndio.
Nadhani watu wa Mkele kina Chabi 69 wote wananielewa.
Okay. Elimu yako umeisomea wapi?
Elimu ya mtaani mwanangu, mimi nimeishia form 2 tu, hamna kudanganyana. Hip hop ni ukweli.
Ni kweli.
Lazima tuambie kweli.
Sawa sawa. Hivi Omboy vipi wazazi kama wazazi wanakusupport vipi kuhusiana na muziki wako ambao unaofanya?
Bwana, mimi mpaka hapa nilipo mimi nimelelewa na mama, sio?
Ndio.
Kwanza kama kaisaliti familia, kwa hiyo hizi hasira nikamwambia Maza bi mkubwa niachie mimi ile jazi.
Au sio?
Bi mkubwa mwenyewe yani anapenda hichi kitu kwa sababu anajua mwanangu nimemlea kwa shida.
Anaelewa. Ndio.
Kwa hiyo akati anajielewa nini anachokifanya, mwache afanye anachokifanya.
Sawa sawa. Maza yupo anakusikiliza sasa hivi kwenye kipindi.
Nampenda sana mama, siku mwema nilala au unanisikiliza huko mwanangu kupasuka huko.
Material.
Material. Mahonda zina building baby.
Oi, mwanangu.
Zanzibar nyote.
Mwanangu unamzuka kinoma noma. Okay, fresh na mbaya. Ni kwa kipindi gani ambacho ulichoanza mziki mpaka sasa hivi?
Okay. Mimi nimeanza mziki nategemea kwenye 2000 na kama sikosei kwenye 2008 humo.
Ndio.
Kwa sababu ngoma ya kwanza nimetengeza Sindano za Moto, Makonera na Sinaini.
Ndio.
Ngoma ya kwanza kabisa.
Ngoma ya kwanza hii.
Ngoma ya pili nimefanya 2012, ndio kama alivyoongea wenzangu, kwa sababu wote ni wacheza wangu Masi hao, ingawa wao ni watoto wa kishua kabisa ujue.
Ndio.
Acha habari zako.
No. Yaani tunaongea kitu ukweli. Sasa tunaogopea nini?
Ya, kweli kweli.
Sasa tunaongea hatupaishani ujue.
Ya.
Sasa tunaongea ukweli.
Unajua kitu gani wenyewe? Unajua unaposema watoto wa kishua unakuja kutujengea picha huko nje tunaweza tukakabwa ujue.
Akisema
Washa, ausha sawa kama tunawasha moto.
Wajua waizi wanasikiza radio. Ukisema akishua tunaweza tukashuka gari haina mira chini.
Okay, sio mbaya. Sio mbaya. Ushafahamu?
Yani kwa wewe ambavyo unavyozungumza mimi nishakuelewa nini Kishua.
Ushanielewa au sio?
Yaani ulichomaanisha kishua kwamba life ambayo ulikuwa umekulia wewe tofauti na walokulia hawa, tofauti na walokulia hawa. Kuna utofauti huo.
Utofauti.
Nishaelewa. Mimi nishakuelewa nini ambacho nilichokuwa nakifanya. Design kama hii hapa nikupata vizuri zaidi. Kwa hiyo ngoma zako hizo zilizokuwa umezifanya design kama ile pale, support ilikuwepo ambapo ulikuwa unafanya hizo ngoma.
Support mimi nilikuwa na support napata kutoka radio kwa sababu mimi nikipeleka ngoma napeleka ngoma kali, sija kupeleka ngoma mbovu hata siku moja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikileta ngoma hapo watu wanakweli wanakubali na mashabiki wanasema kweli ndugu yetu wa mitano naiwakilisha Zanzibar.
Ya, sauti haijifichi.
Okay, katika ngoma ambazo unazozikubali nyumbani Zanzibar, nitajie ngoma tatu unazozikubali Zanzibar.
Ngoma tatu unazozikubali Zanzibar.
Okay. Kwanza kuna ngoma moja hivi kaimba mwanangu Mass.
Sawa sawa.
Long time hiyo nayo. Jina nimesahau, unaweza kanikumbusha Mass, ile ngoma gani uliyoipiga before ikaele kidogo mtani tumeielewa.
Yuko na baba alikuwa mimi namkumbushia yuko na baba.
Make it rain.
Inaitwa Mbino
Mindo mi.
Ushaona eh? Safi sana kisha na mtu mwingine kama vile naye ngoma zake pia, yani kiukweli mimi nawakubali wote wanaofanya vizuri.
Na pia sio.
Au sio?
Kama amenipa nafasi tatu, lakini mimi kwa kila wanaofanya vizuri,
Nice, nice, nice.
Yeah.
mimi mitano namkubali na nitashirikiana naye kwa kila hali.
Ndio.
Mali bila kujali.
Kwa kila hali nitashirikiana. Kwa sababu unajua nini?
Ndio.
Mziki Zanzibar ujue tayari ushatengenezwa zamani. Sisi tupite tu, lakini sisi wenyewe sio tuna kitu gani tunashindwa.
Tunashindwa,
Hebu tayari tushatengenezwa mazingira na kina Mariam Chuchu zamani, kina Hayati Kidude, unataka kusema nini?
sana.
Tayari Zanzibar inajulikana mbali ujue.
Sana.
Kweli.
Sio wenyewe tu.
Yaani figisu fulani tu ndo kidogo zimetoa katika timing, ndio maana kuna kikao kimoja kitakuja kina Ruge hapa, wanakuja kutuuliza kitu hicho kwamba nini kifanyike mpaka nyinyi mkapoteza mwelekeo kidogo. Yaani mziki tunauelewa na ushaelekea, lakini figisu
Sikitisha kweli ujue.
Okay.
ndogo tu.
Tunaweza tukasema ni chuki binafsi au?
Yeah, hiyo
Hivyo
Kwa
tunakuja nayo.
inakuwa nyepesi.
sababu unajua nini, tukiongelea hip hop Zenji Kijua alikuwa anachana vibaya.
Do.
Zamani.
Na mpaka kuna wengine washafika mpaka Arusha kwenye mashindano ujue wamekubalika.
Yeah.
Au sio?
Lakini ukiangalia ndo mziki kama alivyokuwa anasema brother, radio yenyewe moja, lakini radio moja walikuwa watu wote wanapata haki zao.
Yeah.
Wote.
Yaani mwanangu leo umeongea kitu cha maana ujue, yani mimi nimekubali.
Yeah, inauma of course.
Yaani katika maneno aliyokuwa ameongea ukiyarudia rudia na yapo katika record, then nitakuwa nayatumia mara kwa mara.
He. Yaani kaongea kitu kizuri sana yani.
Yaani umeongea kitu amazing siku ya leo. Kwa mtu ambaye anaijua muziki, kwa mtu ambaye anaisikiza SWAHIBA FM 102.9,
Yeah,
Yap.
kwa maneno aliongea aina umeongea pointi ambazo kila hata wale wachambuzi wanaohangaika kujua muziki kwa nini unapotea, majibu wameshayapata.
Ah, kaongea point sana.
Kwa nini?
Kweli.
Yaani ulichoongea umeongea afu kuna kiini kimoja ulikishikilia sana, ukacheza nacho then ukaja ukakiacha pu.
Yeah. Yeah.
Bado kumbe tatizo ni hili. Na mimi nimejua na nimegundua mengi kupitia wewe.
Kweli. Na kisha
Nashukuru sana legendary wangu.
ukiangalia kweli wasanii hatupendani.
Ndio. Ni kweli.
Na wasanii kuna ile kitu kujivimbisha kwa sababu unajua mtu anataka kukufuata akupe ushauri lakini anahisi kwamba ni da, ona mtu alivyojiweka tayari matempa kibao anaweza
Ndio. Ndio. Tayari.
Yeah.
tatu kagombana, lakini naamini si wenyewe sometimes tunafanya kazi studio tunashirikiana. Wa mitano hapa fanya hivi. Mimi juzi natia mistari naye yupo ananiambia bwana mitano hapa fanya hivi. Ushafahamu eh? Na ukifanya hivi patapendeza, na mimi sikumbishia.
Sasa.
Na producer tunafanya hivyo, tumeachiwa kuna kijana wetu anaitwa Sule ambaye ndio huyo anatupiga mapicha nini.
Yeah.
Aliachiwa na Masi akamwambia bwana wewe utanisimamia hii inatoka kidogo, kuna kitu naenda kurekebisha. Na kweli vocal alivyokuja ni vocal ziko vizuri, hazina fujo, yani vocal hazina makelele.
Kabisa.
Hata mimi pia alinisimamia Vanito, yani bwana enaye fanya hivi pita vile.
Yeah.
Yani sijaangalia kwamba Vanito nani alafu Vanito vipi? No. Anafanya mziki,
Timu kama timu
Shuda chini
anajua
unavyoiona hivi timu ilivyo.
shuda.
kama timu basi tunakubaliana ndio inatakiwa.
Kiufupi tunaaminiana, tunaaminiana.
Nini mnachokuwa mnakifanya au sio?
Yeah.
Mzigo wako unaitwaje mwanangu?
Tunaaminiana. Lete fimbo ni wachape, wabana poa, lete
Aya.
Wanapoa.
fimbo ni wachape, wana force mziki, lete fimbo ni wachape, wana makole ya punda, lete fimbo ni wachape,
Lete fimbo ni wachape.
Okay.
hawatembei bila kudundwa.
Lete fimbo tu wachape.
Okay, haina mbaya Tanga kwa babu we.
Mami don't cry, kumbe weni. Eh bwana, mimi ninamzuka jamani.
Katari.
Okay, design kama hapa tunaenda kusikiliza mzigo hapa mwingine. Muda umezidi kututupa mkono design kama hapa, lakini sio mbaya, tutaomba radhi kwa ajili ya hili ili kwa sababu tuweze kumaliza.
Yeah.
Yani ni timu kubwa ambayo ilikuwa imekuja siku ya leo, lakini sio mbaya.
Sure.
Umeona bwana, design kama hapa tunaweza tukasikilize Lete Fimbo Tuwachape, anaitwa wa Mitano.
Chinkwe baby.
Mzigo umetula vizuri design kama ya Maso Caribbean ndio kwamba umetula mshiriki hivi na inafanya vizuri kwake hata na kwetu sisi pia hapa ndani.
Material.
Hii ni zawadi ambayo tumeletewa ndani ya Swahiba FM 102.9, tumeletewa ndani ya Beat Zone Kiganja.
Relax.
Nawapenda sana Twanga Nguvu, ndio maana naletea kitu amazing sana, mzidi kuenjoy pamoja. Huu hapa mzigo twenzetu nao design kama hii hapa.
Material. Chinkwe.
Hapo sasa.
Caribbean au sio?
Yeah.
Mko tayari?
Aha.
Unasema lete fimbo ni wachape. Lete fimbo ni wachape. Lete fimbo ni wachape.
Bila kudundwa.
Lete fimbo ni wachape. Lete fimbo ni wachape. Lete fimbo ni wachape.
Chap chap cha cha.
Ah, mami don't cry, kumbe we ni duli sex pande hizi sifa hazifai.
Hazifai.
Wapinzani wamechoka kama scraper za Dubai. Hili ndo agano jipya msipokaza.
Bye bye.
Wakiniona wana hofu kama mbongo.
Bongo.
Kaone ya Malindi.
Lete fimbo ni wachape wazushi na toe nduki. Kuandika wajui wanasingizia.
Hip hop hailipi.
Hailipi, hip hop haipo.
Kibanda maiti nasema.
Kibanda maiti. Kama kisiki. Refa ni wako tatu bila.
Hawana walichonizidi wamenizidi.
Limbukeni.
Wanaochana leo hawajamini utasikia mimi nakuja Bwana.
Mimi kama ngosha. Mpaka do.
Lete fimbo ni wachape, raundi hii watanyooka. Masi, lete fimbo ni wachape. Wabana pua wanafosi mziki.
Lete fimbo tu wachape.
Punda.
Tembea bila kudundwa.
Hamjasikia?
Fimbo ni wachape.
Yeah.
Mwisho.
Yeah. Yeah. Wapo wanaofanya mziki kwa ajili ya kina dada, fanya mziki ujumbe kuwarejesha lopotea kwa kuvuta ngada na kufa njaa, serikali haina msaada. Action movie ndo inaanza, picha ndo empire, wapinzani wanavuja nishapita Mimi ndo gwiji naogopeka kijijini, naruka unauliza mimi ni nani?
Popo bawa.
Mimi ndo yule lokudundisha kwa demu wako uliposhindwa kumfikisha. Msafiri kama traveler na timba kila chaka. Rapika Obama tujamsahau langa freestyle hakuna tena. Wanachoshindana siku hizi kwenda kwa waganga, wanashuka mimi kwa hizi tungo na wavunja njia panda. Bila kazi lazima urudi Kimbiji.
Material.
Usisahau wa mitano. Maisha zinapopata wanasepa tu magwiji. Siku hizi imekuwa fashion.
Material.
Kila jina ukimsikia
Naitwa Snura.
Lete fimbo ni wachape. Lete fimbo ni wachape.
Lete fimbo ni wachape. Wanaofosi mziki.
Lete fimbo ni wachape.
Material.
Lete fimbo ni wachape.
Mpaka mimi.
Lete fimbo ni wachape. Eh bwana Masi mbaya bwana. Masi si mtu mzuri bwana. Eh bwana. Mimi nadhani kazi nyote mmesikia hii.
Shida.
Au sio?
Material matupu, mwenye material.
Fimbo ni wachape. Lete fimbo ni wachape.
Wabana pua.
Lete fimbo ni wachape.
Oya, sijasikia.
Bwana, kama jambo liko poa sana, liko fresh sana, mchanga nguvu ambao unanisikilizia vizuri. Umesikia mzigo wapo, lete fimbo ni wachape. Tumesikiza ngoma ya Enaya anasema kama sio mimi, alafu then tukausikiliza mzigo Washa. Umeona bwana? Bado niko na ngoma nyingine, ninazo nyingi, lakini tutaenda kusikiliza ngoma nyingine moja ya mwisho kutoka kwa so mwingine ila huyu jamaa ni mkubwa wao, au nikasema ndo yani nikasema kwamba ndo the one ndani ya Caribbean, yeye ndo aloizalisha na then wakaja wengine na wengine na wengine, au vipi? Inakuwa ni vizuri zaidi. Mtoga nguvu, tumesogea sogea mpaka dakika 8 toka ilipotimia 6 kamili. Muda tumezidi kuuchukua, lakini itabidi tuanze tufanye tamati hivyo, lakini inabidi tupeleke chap kwa haraka. Masi imesha kuja vya kutosha, ina maana itakuwa ni poa. Ni zaidi tuende kwanza na Masi wa Caribbean, mzigo wake hapa na pia na utambulisha. Hizo ngoma zote nimezitambulisha siku ya leo, ina maana zitakuwa zinagonga kila siku hapa. Yani tutambue Ya Vanito the Cousin tuko naye, tujitambulisha na kila kitu kitakuwa kiko poa.
Vanito, tuna Vanito.
Huyu nishafanya naye sana, huyu hapa anamjua kama pipi ya kisoda.
Sasa hivi Yupo katika lebo ya Caribbean kwamba tayari sasa hivi team
Hatari.
Ndo ushamtambulisha tayari.
Caribbean.
Kesho katika habari zangu nitaziandika kwamba Vanito the tayari the cousin. Itahitaji picha bro ya kuweza kukupost, yani kwamba tayari ushapitisha.
Hamna tatizo.
Hakupeleka.
Hamna tatizo. Kifesi yupo hapa sasa, picha unaulizia picha tena smart.
Sasa hapo akipiga show nje ya maamuzi ya Boya Live bila kujua hapo meneja ajui hapo tutajua nini tunamhukumu. Kwa sababu kashasaini tayari.
Okay, ni fresh sana. Tunaenda kusikiliza mzigo sio mwingine ile ni mzigo wa Maso Caribbean ambaye anakwenda husika pale kati, ni vizuri zaidi. Anasema hatari Hatari, sio Hatari.
Hatari. Yeah.
Okay, ino mbaya hii hapa mwanangu, twenzetu hivi. Twenzetu vizuri zaidi, kila mmoja aweze kuenjoy na mimi hivi yani. Wodu.
Fanya kama favor. Hii nyingine level. We have fun together. Waweza be Caribbean. Want you be Caribbean? Yes. Caribbean, Miss Caribbean, Caribbeana, Miss Caribbean, Caribbean, Miss Caribbean, Caribbeana. Mungu amempa, yeah. Yeah. Kwake sina maneno.
Akipitaga.
Ipsi kama baga. Nyuma na daga haya. Woza. Waskiz. And this is Caribbean Production. It's the Master Caribbean, Mr. Malawi Davis, time I find a cop in town.
Let's go.
Huku.
Hatari.
Akinishika kidogo.
Hatari.
Anapanda kichwani.
Hatari.
Tena.
Hatari.
Huku.
Hatari.
Akinishika kidogo.
Hatari.
Anapanda kichwani.
Hatari. Twende tena.
Hatari.
Yeah.
Hatari. Hatari.
Umbo kama chupa la koka. Mungu ameumbaga. Sawa kukopa foundation nayo hujawaiweka. Mungu amempa vyote, sura nzuri, tabia njema na kitabasamu.
Utalala
Utalala hoi.
Sikiza maajabu ya dunia hayo.
Utalala hoi. Yes. Utalala hoi.
Na lazima alale hoi.
Once again,
Utalala hoi.
Yeah, waza.
Utalala hoi.
Sikia mzigo hapa, au sio?
Utalala hoi.
Yes.
Wewe.
Miss Caribbean.
Caribbean.
Wewe.
Wa Caribbean.
Wewe. Utalala
Miss Caribbean. Hayo ndo maajabu ya dunia.
Utalala oi.
Hebu twendeni chorus.
Hatari.
Shika kidogo.
Hatari.
Banda kichwani.
Hatari.
Wewe, maliza twende.
Hatari.
Huku.
Hatari.
Akinishika kidogo.
Hatari.
Banda kichwani.
Hatari.
Mpaka Swaiba hatari.
Akinishika kidogo.
Hatari.
Banda kichwani.
Hatari.
Swaiba twenzetu.
Hatari.
Haya, huku.
Hatari.
Akinishika kidogo, tikisa kichwa.
Hatari.
Naona kama mnalilia.
Hatari.
Hatari. Huku.
Hatari.
Oza oza.
Hatari.
Yes, this is Caribbean.
Hatari sana.
Good father.
Hatari. Tatarita. And this is Caribbean Master Mr.
Hatari sana.
Malabi Dabi style. See me out, it's all about one blood. Caribbean Records represented the baddest producer in Zanzibar.
Hatari.
Inavyoshida tabia kabisa.
Watu wanamizuka leo ujue ndani ya
Hatari. Oya baba.
Watu wanamizuka. Wa mitano material.
Okay, asante sana Tanga Nguvu, mko na mzuka kinoma noma na mzuka jinsi gani ulivyokuwa umeonekana, lakini kuna nilisema nitaruhusu simu sita kwa ajili ya kuweza kuulizwa maswali humu ndani ili kupata vizuri zaidi. Mtanga Nguvu ambayo anaweza kunisikilizia kupitia 102.9, nitaweza kuruhusu simu baada ya sita, nitaweka simu nne tu ili tuweze kupokea na kuweza kuuliza maswali humu ndani, itakuwa ni chap kwa haraka kama mwalimu zangu. Huyu hapa msikilizaji kwenye line. Hello. Oh, inaambia mwanangu mwenyewe ni aje babu?
Kama kawaida jamaa hapa mjengo.
Kama kawaida najua mzee baba ndio wa kwanza kuweza yani wewe ndio wa kwanza siku zote.
Yuko faster.
Yes, niambie mzee baba.
Kuliko pesa
Mwambie naye kwanza tuende zetu kile kitu chetu.
Enaye.
Enaye.
Kuita urudi.
Ha?
Enaye.
Yeah.
Aha. Tena ufanye juhudi.
Baby we, baby nakuita urudi. Baby au nafanya kusudi. Baby nikikumbuka mwanzoni.
Baby.
Tukitupiana machoni.
Baby.
Uliniahidi wendo wangu wa milele.
Asante, asante, asante.
Sana baba.
Na ukapanga mikakati tuoane.
Jana kusikiza vizuri.
Bwana mbadiga sana alokurudi kwenye game bwana.
Sawa sawa.
Kwa sababu alichozungumza hapo leo kazungumza maneno ambayo msanii wa Zanzibar hajawahi kuzungumza hata siku moja. Yaani anazungumza hayo maneno wewe mwenyewe umemuuliza swali moja akakujibu maswali mia kwa pamoja alafu udenda ukakutoka.
Makofi kwa Inai.
Ndio.
Game watu wamerudi wamekuja upya.
Ndio.
Lakini je, bwana nyimbo zote zimetoka hapo ni kali, lakini zimekuja nyimbo na verse mbili mbili. Je, utungaji mdogo au uwezo ulikuwa hafifu?
Ndio. Zimekuja na
Langu hilo litakuwa moja. Zimekuja na verse mbili.
Zimekuja na verse mbili.
So kama zamani nyimbo inakuja na verse tatu. Angalie inaye zamani nyimbo ilikuwa inakuja na verse tatu, lakini mara nyingi zimekuja na verse Je, uwezo mdogo au ulikuwaje?
Unajua, tamjibu mimi hilo swali.
Okay, JMO, asante sana. Okay, Mass wa Caribbean inaweza kukuhusu.
Unajua Sasa hivi mziki umebadilika sana, nishasoma tofauti na mwanzo. Kama utaimba nyimbo dakika 5, sasa hivi mtu atosikiliza, ushaona mtu ana kazi nyingi anataka kusikiliza mziki mzuri dakika 0, asikilize ngoma nyingine, na ngoma ikiwa fupi ndio inakuwa vizuri zaidi. Hata ukisikiliza ngoma ambazo wanafanya watu wengine unaweza kukuta ngoma mbili lakini bridge zinarudiwa mara tatu.
Sawa sawa.
Ushaona?
Sasa hivi kuna nyimbo
Kuna nyimbo dakika 3, 2 na sekunde kadhaa basi. Kwa mimi sana naangalia muda ni ile dakika ile nyimbo. Kwa hiyo dakika 2 mpaka 3 nyimbo imejitosheleza. Kwa hiyo Verse mbili ama verse, unaweza ukaweka verse mbili na bridge umejitosheleza. Sababu kama utaangalia ngoma ambazo zinatoka nyingi sasa hivi zina bridge ambayo inajirudia, ushaona bridge inajirudia basi. Na mistari ile ile.
Aya, samahani producer wangu, samahani producer wangu kwa kuongezea tu.
Ana yes.
Na kikubali tutasema producer wangu kwa sababu ndio ilivyo. Jamani, tukumbuke tu kwamba muziki unabadilika.
Ndio.
Sasa hivi unakuta mtu anaimba ya mistari minne verse ya kwanza, mistari minne ya mwisho, anakuja tena kuimba verse ya pili, ile mistari minne ya mwisho katika verse ya kwanza, anakuja tena kuirejea katika verse ya pili mistari ile ile minne
Ndio.
Ile ile.
kama kibwagizo. Sasa unajua inaangaliwa sana kibwagizo sana, wanaangalia ile ya melody na ile point yako tu hapo, kazungumzia hichi tushakuelewa.
Kibwagizo ni njia, melody. Basi.
Piga mdundo tuendelee mbele, watu tucheze.
Asante.
Ile ile.
Oi!
Oi!
Asante sana ina